Mimi na wewe ni wapenzi, lakini nimeshaoa muda huu. Sawa. Mimi nimeoa.
Achana na hayo mambo. Mimi najua una mke lakini nimekuja kukuona.
Sawa, mimi nina mke sasa.
Basi tuingie kwanza ndani.
Tuingie ndani kufanya nini?
Nahitaji tuongelee ndani. Unajua nimemiss kulala na wewe. Yaani najua mke wako yuko hospitalini amelazwa, lakini hapa nakuja mimi nikilala na wewe.
Nini?
Ni mapenzi.
Mke wangu mimi na wewe tushaisha.
Alafu angalia hapo ni nzuri sana. Basi niruhusu niingie ndani, tuongelee ndani.
Eliza.
Dino, kumbuka ya nyuma basi. Mimi nakupenda.
Eliza, why Eliza nina mke hutaki kunielewa?
Kwani mke kitu gani? Hata na mimi naweza nikawa mke wako.
Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Siwezi nikamsaliti mke wangu hata dakika moja. Hebu naomba niachie kwanza. Eliza. Toka nyumbani.
Mimi bado nakupenda. Lakini Dino.
Lakini samahani, subiri kidogo. Lakini ngoja kwanza, ngoja kidogo, samahani kidogo. Mimi kuna kitu nimekikumbuka. Ni kwamba kuhusu swala la mwenyekiti. Unajua kuna namna nimelifikiria nikaja kuona kwamba sio sahihi. Kwa sababu mara kwa mara huwa anakuja na akija akakuta kwamba kuna kitu kinaendelea, sioni kama itakuwa sawa. Kwa sababu hata mwanzo alikuja kipindi siku
Kwa tutaondoka
Na lenyewe jambo lakini
kazi kubwa sana.
Kwa sababu mpaka hapa katikati labda
Lakini hata kitu gharama zile zitakuwa mbali kule Karibu.
mbali. Mauza
Hodi.
Karibu.
Yeah.
Karibu nani? Karibu. Karibu. Karibu sana.
Daktari.
Ine mwane shachwise ngano kabisa. Sha achwano nisenge. Ine mwane ushile eto nishimutaka ni obwele. Iyalushinano hobe ambuka. Nicho uli mwane wane obi wakonda ne achi wakyambele nane. Shi eta walo okonda ndio kila eto otola, lakini eto nishimutaka ni obwele mwane. Falanga chikyokonda ndio, lakini umanye anyemu ange akyo changia mete mbolongi bose bwa bubala. Na eto yalushiline mengemenge zaidi sana ipointi kuu ya tumi nisake olyomboka nicho ano lekichomona bito bya itana ono unyuma nane nishile o ni mutumi ila achi. Icho sangama wana mulwala alya, lakini itochewe yatanga chine manga longe manga sana yungwa abotumi a miechi ebele mwechi na inga chibele hata lomo lusuku tona akisaka ono iyololeo. Mwane wane ta ulibisa na nonge shikyota kibisa na shikyota kimona eto yasona na ni ele etu ni ebu ele shikyota kile abibo bora nitendeyo ili elonge suku chose bakyo tena niwe unamona wikulu wainda yani umanye mbule so esolo na Baswahili bane tubashine niwe dalili ya mvua ni mawingu. Na suku chose bakyo niwe tona bile mowe tona bile omona enyo oo wongwa sishitaki ibisa, sishitaki kabisa ibisa ta eto emu tana bile nyo ocho byo umulwala tona bile omona obe bachilono lusuku omo boche niwe inaeke nlomo wa ekyochi hata lusuku lomo
Ndio maana nilivyokuambia toka mwanzo jana kwamba jana nilichelewa. Yaani mazoezi yako ni muhimu sana unajua.
Chelewa kweli. Alafu ni lazima, sio muhimu, lazima. Kwa lazima hiyo.
Zote zimepakana unajua. Unajua muhimu na lazima vyote vipo sehemu moja. Hata kama vimepakana kuna sio kuna mkato.
Kweli. Unajua kitu nikwambie kwanza hapo ni kufafanua lazima na muhimu. Muhimu ni kile kitu ambacho umeamua ukifanya. Ndio muhimu, yaani umekiona muhimu kwako. Sasa lazima inabidi ufuate sana masharti yake sasa. Kitu kinatakaje?
Hebu tuache kuwa shuleni tuende kwenye muziki.
Okay. Maana mimi hata shule nilishindwa.
Wewe ulishindwa, unaonekana usomi.
Soma.
Bwana, mimi nilitaka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua katika wasanii ambao nimekuja kuwaona hapa kijijini ni mziki bora.
Asante sana bwana. Google hilo hapo.
Asia asante.
Aga,
Kwangu hapana, kwa Mungu ndiye. Kwa sababu Mungu ndo amekupa kipaji kikubwa sana.
kwako kwanza, Mungu baadaye kanipa kipaji. Muda wote.
Unakosea kabisa. Of course unakosea.
Mimi
Mungu ni mwema kila wakati.
kila wakati Mungu ni mwema.
Hivyo hivyo. Kumbe unajua hapo unajitoa fahamu tu.
Najua okay. Fresh.
Yeah, Abude, kweli.
Yeah. Na.
Mimi nataka nijue kitu kimoja na wewe. Utafiti wangu nikatafuta watu wakali sana. Na hakuna mtu yote ambaye nimeongea naye kijijini hapa ambaye si mtu. Alafu ameniambia kwamba kuna kitabu.
suku chose hapana wazeti ni mwe falangi ichi kyokonda kila eto bope anyemu i akyo onga bobala mbobala ngatamwe kyalembe na anyemu bubu bobala bokyo okwa bokwingila melemba mushaki ata mwangaza na eto yose elya watumie tu yasona manga sana yani nyoki bo wa eki na mwechi na inga chibela ata lumu lusuku ati itoto weni mwenye lola mabu wata ata lusuku lomo takwaikewe ini nabotumi alya hinga chibela ati cholola hinobe mwane ine takwaichonge mwane obe oshipate no hata lusuku lomo anyemu beni ao ama ibotwa beni lelo. Yani mwabenge chine manga longe manga sana na mwane maisha mwane bola mubosi sichotaka ntuika kaine sichotaka kabisa sichotaka ntuika kaine wamona idano ntwana ka kaine nonge nicho nkacha
Eliza.
Mungu wangu. Mbona hichi kaka kuwa kijeshiu? Sasa kwa sogea kwanza huko usije kunibomolea na urefu umezidi.
Oa. Sikiliza nikwambie. Mimi kama nimekuja hapa usichukulie ni mazoea kama ninakujaga na kutafuta, hapana. Sio hivyo, sijajia hilo. Mwenyewe unajua jana pale chochote kile ulichokifanya pale mimi nilikishuhudia. Na sasa hivi una kesi ya kujibu.
Vipi, unajisikiaje mpaka sasa?
Nafuu kidogo, sema nasikia tumbo ndo kama bado linakata.
Ina maana vidonge havifanyi kazi.
Hapana. Dawa sio uchungu, taratibu tu itakuwa vizuri.
Vipi, utakula nini?
Sijisikii kula chochote.
Jisikii kula? Ina maana huwezi kula labda hata karanga, mkate.
Hapana, mimi sitaki kula chochote kile. Najisikia ninywe maji tu sana basi.
Sasa unakaaje bila kula?
Sijali, nikijisikia vizuri kama nitapata appetite nitakula.
Mary, unajua kwamba toka uende hospitalini mpaka sasa hivi uko hapa nyumbani, sikujua kisa kilichokufanya wewe mpaka uende hospitalini. Kisa ilikuwa ni
Neki mwana wa Lumi. Neki mwana wa Lumi bofu. Ine nikyo bochibwa elocho lele. Wongwa mbeswahili bashi bochini nikyo bochibwa wamputa mbwaga. Nangati wataka omanyi nikyo bochibwa melonde na mefuleru. Na melingala. Omanye yanjalono lusuku. Yanjalono lusuku binu nimo tendano. Wobe machitashoto ono. Hakika wobe machitashi zake ole icho ono tashoto ine kendo mena tenda ini.
Ah, samani mwana.
Takwita nyemu.
Namone tiwa ya bulimanga. Ishile etu abajutu yane obule nlumiana mwana. Wi yane ase tu yane ase totende wike bakyotenda mwami takula nyama itulema. Subunongo bitu yambo oye mubile no sinicho amwara karaka bitu. Tunalu yana ase tuzungumze mwana.
Yani kwanza kwa yani okomea wao hapana bochini mwani. Wongwa inishilo obe mwani unalo manyanga yani samani yake oli ine tendo be obe machi tunalo tumi etibile watu mela mao ane seto be mwani na wala eno na wala no nawa na finish na shataka lo muluzuku toshi ngati wasakano yona mao nkaja oli finish na wala obe machi tashoto nawa alaine sha bala benibo mubala mishinga mubala mikini.
Lakini mwana.
Bibi mimi kidogo nimesikia stori zake. Ni bibi ambaye inaweza kumfanya mtu akafikia hatua. Yaani unaweza kwenda katika mstari fulani lakini ukazidi kuendelea katika mstari ulionyooka.
Unaongea ni kweli. Maana bibi huyo hapo kawatoa watu wengi sana hapa mjini. Yaani isitoshe hata mimi pia nategemea kupitia yeye muda mwingine. Yeah. Bibi huyo utakuwa hujapotea. Moja kwa moja unaweza ukaenda mambo yakawa fresh. Na kama unavyoamini wewe ndivyo ilivyo yani.
Kwa hiyo unamjua.
Unamjua si bibi yake Mlasi? Yule bibi ana titi moja hivi lingine alipo juu.
Titi moja hii usitishe bwana.
Kitu gani? Yaani ukiona yule ana titi moja lakini lingine kama Mlasi.
Kwa hiyo unamjua.
Bibi maarufu hapa.
Hivi subiri kwanza.
Ndio.
Mimi nataka nifike mbali mbali. Hivi yuko vizuri kabisa katika mambo fulani fulani ya matengenezo.
Yaani sana tu, sana tu.
Unatafutwa wewe.
Kweli?
Ile tukio ulofanya pale jana ulikumbuki? Ulimpiga mtoto wa watu, sasa hivi yupo hospitalini. Amelazwa. Muda wowote tunaweza tukasikia kafa, ndio hivyo. Na alosababisha ile tukio anatafutwa ni wewe. Kwa hiyo ninayejua ni mimi. Sasa wewe endelea tu kunizungusha. Mimi nitamwaga tu kila kitu. Nitamwaga mchele, kuku, ndio hivyo kama hivyo.
Eliza.
Eliza.
Ndio.
Eliza alifanya nini?
Mimi juzi nilivyoenda bombani, nilivyoenda kuchotea maji ya kuoga. Nilikutana na Eliza bombani. Kanikuta pale, kaanza kunitukana, kasema wewe, tukajibizana. Sasa ule wakati ambao tuko tunaongeaongea, akawa amenipiga kipasi.
Akawa amepiga kipasi.
Ndio. Sasa alivyonipiga pale, kweli sikuelewa tena kilichotokea. Yaani nilijikuta tu ghafla, yaani hata sikuelewa. Nilijikuta naamka napata ufahamu niko hospitali. Kwa hiyo kilichoendelea tena pale baada ya vile siku.
Ina maana aliyesababisha ni Eliza. Eliza ndo kalifanya kila kitu kabisa. Eliza ndo alifanya kila kitu. Hivi jamani, Eliza ananitakia nini? Eliza ananitakia nini jamani?
Nataka nipumzike tena, yaani nikikaa sana nasikia kiuno kinauma.
Labda sio Eliza ninayemjua.
Bwana, nimekwambia ndio huyo. Kaa vizuri kwanza nijinyooshe, nikikaa sana nasikia kiuno kinauma.
Eliza.